Katibu Mkuu CCM Taifa Daniel Chongolo ametembelea hospitali ya Rufaa mkoani Katavi na kukagua kituo cha afya Nsemlwa kisha kufanya mkutano wa hadhara katika viwanja vya shule ya msingi Kashato. Akisoma taarifa ya utekelezaji wa ujenzi wa kituo cha afya Nsemlwa, mganga mkuu manispaa ya Mpanda Paul Swakala amesema kituo hicho kinajengwa kwa fedha za ndani na nguvu za wananchi.
Ujenzi wa jengo la wodi ya wazazi na jengo la upasuaji yako katika hatua ya kuweka marumaru na jengo la kufulia lipo katika hatua ya boma. Vifaa tiba vyote vinavyoweza kuhudumia OPD na jengo la upasuaji vyote vimenunuliwa, viko tayari pindi tu jengo litakapokamilika kazi inaanza moja kwa moja. Kwa niaba ya wananchi wa manispaa ya Mpanda tunakushukuru sana. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada za ujenzi wa miundombinu ya afya na kutuletea fedha za kununua vifaa tiba na watumishi wa afya.
Katika ziara yake, Chongolo alikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo maji, umeme, barabara na migogoro ya ardhi kutoka kwa wananchi, hivyo zilimsukuma kuwatafuta mawaziri husika ili kuja kutolea ufafanuzi changamoto hizo.
Kama leo viongozi tulioko hapa tutahakikisha mkoa mzima wa Katavi unaandaliwa kwenye matumizi bora ya ardhi, basi miaka ijayo ile migogoro tunayoiona sasa hapa Katavi na migogoro tunayoiona nchi nzima itafika wakati itakuwa ndiyo mwisho kwa kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi. Ndugu Katibu Mkuu, ndugu yangu, rafiki yangu Issa Gavu, katibu wa NEC wa organization, alipokuja hapa ameonyesha jinsi gani kwenye ziara yenu mmeona mapungufu mbalimbali yaliyoko kwenye sheria zetu za ardhi. Sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 na sheria nyingine zinazosimamia sekta ya ardhi. Ndugu yangu, swaibu wangu, kiongozi wangu Issa Gavu, nikuthibitishie, wizara hiyo hapa tulipo tunafanya mapitio ya sera ya ardhi ya mwaka 1995. Pamoja na mambo mengine, tutahakikisha sera inaundwa upya, tupate sera inayoendana na hali ya sasa ya taifa letu. Na sera ikikamilika, ushauri wako utafanyiwa kazi kwa 100%. Tutazipitia sheria za ardhi ili tuwe na sheria ambazo zinaenda kumsaidia Mtanzania akiwepo mwananchi wa mkoa huu wa Katavi. CCM oye! Yako maeneo mengi ambayo sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999 sheria namba 5 ilitungwa kwa nia njema. Sheria hii iliweka mamlaka ya ardhi ya vijiji mikononi mwa wananchi, lakini sheria ile ilitoa nguvu kwa viongozi wa vijiji kwa maana ya kuweza kuwa na uwezo kupitia halmashauri kuu za vijiji na mikutano mikuu ya vijiji kuweza kutoa ardhi. Ndugu zangu, wako viongozi wa vijiji wanaofanya vizuri, lakini lazima tukiri wako viongozi wa vijiji wanaofanya vibaya na kuingiza migogoro ya ardhi kwenye vijiji vyao. Tukienda kuziangalia sheria hizi, tutaenda kutengeneza suluhu ya kudumu ya matatizo haya ambayo mwathirikaji mkubwa ni mwananchi kwa matatizo ama makosa anayofanya kiongozi wa kijiji kwa maslahi ya kwake yeye mwenyewe. CCM oye!
Kwenye barabara ya Sitalike Mpanda, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ulitaka idadi watu wanaodai ni watu 800 na fedha wanazodai ni bilioni 3 milioni 600. Hiyo ni kwa barabara hiyo tu. Kwa hiyo ukipiga hesabu kwa barabara zote Tanzania, barabara kuu na barabara za mikoa ambazo zina takriban urefu wa kilomita 36,000, pesa ni nyingi sana. Tulichofanya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama serikali na wizara, tumeomba katika bajeti hii tuchambue kujua uzito wa ongezeko la hiyo fidia ambayo ni 7.5, halafu fedha sisi na Wizara ya Fedha kupitia Baraza la Mawaziri toa mwongozo namna ya kuanza kulipa ama kwa awamu ama watakavyoona, ili wananchi hawa ambao wapisha barabara wasipate changamoto, kwa sababu kilomita 7 mita 7.5 zimeongezeka nchi nzima, ambapo zamani ilikuwa ni haki yao kuwa hapo na ni haki yao kulipwa, wakiwepo na wananchi ambao wamepisha barabara katika mkoa wa Katavi. Kwa serikali inafahamu Na nimeongea na katibu mkuu akasema hata wiki iliyopita walikuwa wamekaa wanasubiri mawaziri watoe namna watakavyoanza kulipa haya madeni ya fidia kwa nchi nzima ikiwepo na Katavi.
Ndugu Katibu Mkuu, niseme maagizo haya yote ulionipa kwa Ikola, Tanganyika, Pakapala Msenga, kote nitafanyia kazi na nitahakikisha ninaanza kazi kesho pale Ugala, lakini vile vile kabla mwezi huu haujaisha nitarudi tena kuhakikisha napita kwenye haya maeneo yote uliyoainisha na maeneo ya Majimoto, Usevya, kote niweze kufika na kuacha tija ya utekelezaji na kuhakikisha maji yanakuja kupatikana. Ndugu Katibu Mkuu, hapa Mpanda uhitaji wa maji ni lita milioni 12, lakini vyanzo ambavyo vinatumika ni milioni 5. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa, hili tunakiri, lakini tupo kazini kuhakikisha tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo 2025. Hapa mjini maji 95%, jamani, maji mtayaoga, mtafanya kila shughuli, maji yatapatikana kwa 95%. Sisi hatuna mchezo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji kumwona Mheshimiwa Rais atakapokuja 2025, mabango ya kumshukuru na kuonyesha imani kubwa kwake yanatokana na Wizara ya Maji.
Ndugu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tena ni fedha zetu za ndani, bilioni 163 ili tuweze kuingiza mkoa wa Katavi kwenye gridi ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, fedha hizi zina kazi kubwa mbili: kujenga laini ya usafirishaji wa umeme kutoka Tabora mpaka hapa Katavi, lakini kujenga vituo vya kupoozea umeme ili kuhakikisha mkoa wa Katavi unaingia kwenye gridi ya taifa. Ndugu Katibu Mkuu, kazi hii sisi wenyewe tuliamua kuipa kampuni tanzu yetu ya TANESCO ETDCO. Niwahakikishie wanakatavi na nikuhakikishie Katibu Mkuu, sisi tumepokea maelekezo yako. Hata kama kampuni hii ni ya kwetu sisi, isipotekeleza jukumu hili kwa weledi, kwa uzalendo na kwa ufanisi, tutachukuliana hatua. Mpaka hapa tulipofikia, ndugu Katibu Mkuu, kwenye upande wa vituo vya kupooza umeme vya Ipole, Inyonga pamoja na Mpanda tumeshajenga kwa 60%. Kwa kweli kwenye kazi ya kujenga vituo vya kupooza umeme kazi inaendelea vizuri sana. Na ndugu zangu wanakatavi, mpaka leo hii matumizi yetu ya juu ya umeme ya mkoa ni megawati 6. Kituo cha kupooza umeme ambacho tunakijenga hapa Mpanda ni zaidi ya mara 6 au mara 7 ya matumizi yenu. Yaani tunahakikishia hata kama matumizi yataendelea kuongezeka miaka baada ya miaka, tumehakikisha tunajenga kituo cha kupooza umeme ambacho ni kikubwa chenye megawati 48 ili hata kama matumizi yakiendelea kuongezeka, kwa sababu huu ni mkoa ambao unakuwa kwa kasi, basi changamoto ya umeme isiweze kujitokeza. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, nikuhakikishie ndugu Katibu Mkuu, jambo hili tunalisimamia kwa weledi mkubwa sana, na sisi Wizara ya Nishati chini ya waziri wangu Dr. Doto Mashaka Biteko hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha wanakatavi mnapata umeme wa uhakika. Katavi oye!
Baada ya majibu ya mawaziri hao, Katibu Mkuu Chongolo alisisitiza kuwa Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuwaletea maendeleo wananchi.
Nirejee kusisitiza kwamba Chama cha Mapinduzi kimedhamiria, na hiyo ndio dhamira yake siku zote, kuhakikisha kila lile lililoahidiwa linafanyiwa kazi kama lilivyoahidiwa na sio vinginevyo. Lengo ni kuwaletea maendeleo wananchi, lengo ni kutatua changamoto za wananchi, lengo ni kuwaondosha wananchi kwenye migogoro ambayo inaepukika ili wao wabakie na jukumu la msingi la kujiletea maendeleo na sio vinginevyo. Nyinyi Wanakatavi ni wachapakazi wakubwa, nyinyi Wanakatavi ni wakulima wazuri, mnajua mnachokitaka. Kazi ya serikali iwe ni kuwanyoshea njia ili mambo yenu yaende sawa sawa. CCM oye!
Chongolo amehitimisha ziara yake ya siku 5 mkoani Katavi ambapo ametembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa ndani ya mkoa wa Katavi na kuzungumza na wananchi. Neema Huseni, Nipashe Digital.